Inaitwanga wito wa kutumikia umma wa kitaifa or a call to a national duty.
Yes.
So ni kazi ambaye ikikujia lazima ufanye.
Ulishtuka ulivyotajwa?
Kwa nini nishtuke bana? Mambo ya siasa inakuwa na miujiza yake ama maajabu yake, na mipango tu inakuwa ya Mwenyezi Mungu. But obviously I was pleasantly surprised.
Na surprise kabisa, ulishtuka. Hongera sana. Tuangazie mkutano huu wa madini. Una umuhimu gani kwa mataifa yetu ya Afrika?
I think kwanza mkutano, jambo la kwanza ni mkutano uliokuwa mzuri sana. Pili, una umuhimu wa kuunganisha hususan katika mambo ya value addition, mambo ya kuangalia nchi miongoni sisi ni gani ambayo imefanya vizuri katika maeneo gani, na sisi kama tumefanya vizuri katika maeneo mengine. So tubadilishane mawazo na tuweke mipango ambayo itakuwa kabambe ama sawia na mahitaji ya muda ambayo tunahitaji sisi kama nchi jirani tufanye kazi pamoja. So mkutano ulikuwa mzuri sana.
Kwa nini unadhani imechukua muda mrefu kwa sisi mataifa yetu ya Afrika kuanza kuongeza thamani ya madini ambayo tunayo?
Kwanza kuna jambo la ufahamu. Pili, kuna kitu kimoja ambaye watu hawajaitathmini kwa kina zaidi, ni kuongeza thamani kunakuwa na mipango kadhaa. Mfano, ukiwa unaongeza thamani ya madini fulani ambaye quality kutoka mgodi huu haitoshi pekee, mpaka uongeze madini yengine. So unakuta nchi zingine pengine iko na madini hii na hii haina. So ama saa ile imepata hii, hii bado haijapatikana ama bado katika utafiti. So inakuwa ngumu kwamba unaweza kupata madini zote za kuweza kunao kuongeza thamani, lakini kunazo zile ambazo ziko tayari kuongeza thamani. Ndio tunazungumza kwamba hizo hazifai kutolewa kama mchanga, zinafaa ziongezwe thamani, na zile ambazo zinahitaji kuongezwa madini aina nyingine, kama Kenya hawana basi tuongee na Tanzania, kama Tanzania hawana tuongee na Uganda, tuangalie tunaweka mipango gani.
Nyingine. Na ushirika wa Afrika Mashariki kuweza kushindana katika soko la dunia, mkikaa na mawaziri wenzenu mnazungumza nini?
Tunazungumza kwamba iko haja ambayo tunakutania pale katikati. Obviously kila mtu anavutia kwake, ndio inavyotakana, lakini kuna mahali tunakutania kama watu wa East Africa, na mara nyingi tunazungumzia pale tunapokutania. Tukitizama sheria, it is important hizi common protocol ziwe zinaenda sambamba za Tanzania na za Kenya, so that tusukumane sisi wote tuinuke. Baada ya kuisha bado si bado ni mandugu tu na majirani hapa.
Kabisa. Mnazungumzia swala la utoroshaji wa madini mathalan.
Hiyo ni jambo muhimu sana, ama illegal trade, utoroshaji wa madini kupitia mipaka.
Yes.
Ni kwamba sasa tunasema kama madini imepatikana kutoka Kenya hapa, Tanzania inafaa ichukue hatua. Likewise kule kwetu ikija tuone kwamba mtu anafanya kuhujumu uchumi wa nchi jirani, tunafaa tuchangie kusimamisha. Baada ya muda tutakuta kwamba sisi wote tumechungana, kwa sababu hiyo ni mtihani mkubwa katika sera hii ya madini, kwamba mtu anachukua mali Kenya na ipitisha nchi nyingine, mama anachukua kwingine ipitisha Kenya. That must come to a stop.
Kabisa. Kenya imegundua madini ya coltan hivi karibuni.
Mingi tu Kenya ina madini mingi, mpaka alikuwa anafanya mzaha na ndugu yangu waziri wa hapa Anthony Mavunde, mtania, namwambia tunazo, haamini.
Mavunde.
Namwambia nakualika Kenya uje uone. Tumefanya utafiti ambao unaitwa aerial geophysics.
Yeah.
Tumetembea, tumeangalia kwa juu ya hewa, aerial, angani, Kenya mzima, tukakuta mahali zilizopungua 970, 970 occurrences, kwamba hapa kunayo, hapa kunayo.
Kutoka angani.
Tumefanya ground truthing ile ya kwenda kuchimba sasa, kuangalia mahali kwingi. So tuko na minerals tu mingi sana, coltan, cobalt, nickel, copper, gold, rare earths, niobium, Of course iron ore, we have silver, zinc.
Mnapogundua utajiri mkubwa kama huu, mna approach vipi? Sera yenu ni ipi sasa kwenye madini kuhakikisha kwamba watu wananufaika kama taifa?
Kwanza unajua sisi tumetengeza sheria ambayo inamuhusu jamii husika pale mahali kunao mkataba. Yani kama wewe unakuja kujenga mgodi, unafanya mkataba na jamii husika pale mashinani ya kiwango chao. Alafu pia sheria yetu pia katika royalty tuko na kitaifa, sisi tuko na serikali level mbili. Tuko na serikali ya kitaifa na serikali ya county, so na jamii. So wao wote wamepangwa vizuri katika mpango wa royalty. Iko percentage ya serikali ya kitaifa, ya county government na ya jamii. Na then kunayo kitu inaitwa CDAC ama Community Development Agreement ya kimaendeleo. So wananchi wanakaa kama jamii wanasema tunataka hii hela ambayo tunapata safari hii tuweke mradi huu, ambayo ni kando na royalty.
Na katika madini hayo ambayo mmegundua, mipango yenu ni ipi ya kujenga hivyo viwanda vya kuongeza thamani badala ya kusema tuanze kuichimba na
Tume declare madini fulani kama strategic, so ya kimkakati.
ya kimkakati hayo?
Sasa hiyo huwezi kuichukua sasa, haiendi, haitoki mpaka sasa ukuje utupe mpango kabambe. Na nimeona sasa tayari wawekezaji binafsi wameleta nia ya kuweka viwanda, na sisi hata sisi Mining Corporation yetu iko na mipango ya kuweka viwanda. So there is a way ambayo inaanza kuonekana, it's taking shape.
Na wewe pia ni waziri wa uchumi wa bluu. Kuna fursa kiasi gani za uchumi wa bluu?
Uchumi wa blue ni uchumi mkubwa, si uvuvi tu. Kunayo mobility, connectivity, tourism activities, blue carbon, the blue conversation ni kubwa, na sisi bado pia ni katika infancy stages, bado hatua changa, tunaanza.
Hatua changa hizo.
Tumefanya, lakini bado we believe hatujafika ile mahali ambayo tunaweza kusema tuko mahali tunastahili kuwa. So uchumi wa blue tuko na mipango ya tumejenga sahihi bandari ndogo za wavuvi kila eneo la pwani na la lake, na bado tunajenga zingine. This year, this financial year tumejenga bandari za wavuvi kama 9 upande wa lake. Katika bahari Hindi tumejenga bandari kubwa sana hapa Shimoni, ambayo ni karibu na, si mbali na Pemba.
Ndio.
Si mbali na Pemba. Na ukija Kilifi, Mombasa, Tana River na Lamu, na tunawapatia storage, processing, kiwanda cha kutengeza barafu mashinani ambao kinawashwa na sola ili waweze
Kuhifadhi
kutengeneza na kuhifadhi. Challenge kubwa ilikuwa kunavua samaki wengi, lakini huna mahali pa kuhifadhi. So iko mipango kabla nao tunataka kuwajengea meli, sio meli, fishing boats kubwa zile za zile sio kubwa ile, yani ya kuingia kuweza kwenda high seas kwa siku wiki mbili,
meli za uvuvi zile. Meli kubwa zile za uvuvi.
meli kubwa. So hizo tunawajengea wavuvi wetu or the fisher folk katika maeneo hayo. Alafu value addition tumewekeza even in Mombasa a large value addition plant. Samaki wakija watengenezwe tuwe kwa box, wakuwe na life ya muda mrefu, either for local market or for export. So Mungu akijalia nitakuletea box mbili hivi za samaki. Uje ukule huko.
Nitashukuru sana. Unaweza kusema kwa Kiswahili, wewe mtu wa pwani, kwamba kipele kimepata mkunaji, hii wizara wewe ndio inakufaa zaidi.
Kabisa kipele hichi kimempata mkunaji, na kipele kitakunwa ndugu yangu. Kazi itafanyika.
Nashukuru sana Jo.
Asante sana bro.
Shukrani sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.